Dozen Selection.
Hamna shida, tunapiga story zote au vipi, kama vijana, kama washikaji.
Okay. Ben, ulikuwa kwenye ndoa wewe?
Yeah.
Yeah,
Yeah, nilikuwa kwenye ndoa kweli.
unajua stories zimekuwa nyingi sana mtaa, yaani watu hawajaelewa kama kweli mmeachana, mmepelekana mahakamani for real, ni vitu gani vilisababisha? Maana vijana wengi wanakuangalia alafu wanaogopa mpaka pia kuingia kwenye ndoa, unajua, kwa sababu wanaanza kutoa mfano, mbona ndoa ya Ben Pol imevunjika, you feel me? So hebu tuambie ukweli leo Ben. Najua maybe ulipitia kipindi kigumu sana na hauko tayari kuzungumza, lakini tungependa kufahamu ndoa yako imevunjika kweli na Anerlisa na mmeshamalizana kabisa, kila mtu ameenda kivyake?
Okay. Kisheria, yani kisheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatujaachana, lakini kihisia ama kiule ukaribu imeisha.
Okay.
Yani ile ndoa ambayo iko kwenye ground imeisha, imeisha kabisa. Lakini kisheria makaratasi tu ndio yanatufunga, kwa sababu divorce nayo inachukua time kidogo, ina milolongo yake. Lakini mimi naamini hakuna anayemtaka mwenzake kuwa naye kwenye ndoa tena.
Uliwezaje kupitia hicho kipindi mzee, kipindi cha kuvunja ndoa?
Unajua, kipindi kilikuwa kigumu mwanangu, kilikuwa kigumu kwa sababu yani sikuingia kwenye ndoa kucheza, unajua, au kufanya kama jokes. Nilikuwa I was serious and I was invested, unajua. Kwa hiyo kama kweli mtu moyo wako umeweka hapo, alafu vitu vikiisha, hata kama ni wewe ndo unatoka, maumivu yake ni yale yale. Yaani mtu asikudanganye kwamba oh, nimemwachilia mbali sasa hivi I'm happy. Asikudanganye mtu. Feeling ya maumivu ni ile ile, the same. Aliyeachwa na aliyeacha wote wanaumia vile vile. Kwa hiyo ilichukua time kuweza kuwa hata kuwa normal, kufunction kwenye vitu vya kawaida. So yeah, lakini nashukuru nimepita, nashukuru tu kwamba everything happens for a reason, au vipi?
Yeah.
Na kama kitu kimepangwa, sisi watu wadogo sana kupangua mipango ambayo imepangwa na universe au imepangwa na Mungu, tuseme, yeah.